Tuko katika kipindi cha majonzi mazito, nasi pamoja na mke wa marehemu na watoto. Ni kipindi ambacho hatuwezi kukieleza sana, lakini tulipokea taarifa ya msiba huu kwa mshtuko. Na wakati napokea, nakumbuka na mimi pia nilikuwa Mbeya, nilazimika kuahirisha ziara na kurudi haraka hapa kwa sababu nyingi mbalimbali. Marehemu ni mtumishi mwenzangu, alikuwa waziri mwenzangu. Tumeanza utumishi wa nafasi ya waziri pamoja mwaka 2016 na tumefanya kazi pamoja. Marehemu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa tabia yake ya utulivu, unyenyekevu, usikivu. Ameweza kumudu kufanya kazi zake ndani ya serikali vizuri sana. Alianza kama naibu waziri wa ujenzi na sasa kama waziri kamili wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mchango wake kwenye serikali ni mkubwa. Kutangulia kwake mbele za haki ni pigo pia kwetu sisi serikali. Na namna ambavyo tumefanya naye kazi ni ngumu kuieleza zaidi, lakini sifa binafsi ambazo anazo katika utumishi na upendo na kufanya kazi kwa ushirikiano na wenza, na sisi kwa kweli tunaungana familia, kwa mke, watoto, ndugu na jamaa kwenye familia, kuona kabisa kwamba tumeondokewa na ndugu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru kwa kuja kuungana na familia pamoja nasi wakazi wa Pwani katika msiba mkubwa wa ndugu yetu Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi akiwa bado katika utumishi wa kuwatumikia Watanzania. Tunakushukuru sana, tunajua na ratiba na mambo mengi, lakini umelipa umuhimu swala hili na sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tumefarijika. Nikushukuru sana. Lakini kuombe ridhaa yako vile vile, nimewasahau viongozi wa dini wako hapa na wenyewe vile tunawashukuru sana kwa uwepo wao na kwa faraja walioendelea kutoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu tuko katika msiba, tuna majonzi kubwa ambalo tunaliomba sasa ni kuendelea kumfariji mfiwa, familia yake, lakini na kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu wakati tukisubiri taratibu zingine kama ambavyo tutaambiwa. Sisi tuko tayari, tutashiriki vizuri na tutaendelea kuwa karibu na familia mpaka tutakapoweza kuhitimisha safari ya mpendwa wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikukaribishe uweze kusalimia